Semaje? Eti umepangisha? Eh?
Baba, mimi na wewe tutazungumza. Mruhusu kwanza yule kijana aingize vyombo vyake ndani baba.
Aingize vyombo wapi?
Se. Kobisi, mbona una roho ya kinyama sana? Eh? Alafu kwani unapenda sana kuchukua sheria mkononi? Wewe hii nyumba ni yako. Haya, umepangisha chumba cha mwenzako. Atakaporudi na mke wake wanaishi wapi?
Baba, sema na mwanao, atakuja kutuuza bure na njaa gani hizo? Mara katuletea mchina feki na mradi wake wa haramu na hata hatujaufaidi chochote. Leo anatuzulia janga tena lingine jipya.
Nimekwenda kwenye msiba, sijamaliza siku tatu, wewe unafanya maamuzi kwa niaba yangu bila ya mimi mwenyewe kujua, eh?
Baba, mimi nimefanya yote haya kutaka tu kupata kipato cha ziada mzee wangu.
Wewe ziada kitu gani? Wewe Kobisi unalomba sana wewe. Eh? Ah, kwa nini usipangishe kule kwako kule? Wewe na Yesu wewe mkaka nje. Mwenyewe hajakupangisha hata siku moja, wewe unapangisha wewe nani? Alafu chumba cha mwenzio.
Nyinyi haya hayawahusu.
Sasa nasema hivi, kamrudishie yule kijana pesa zake. Subiri. Nasema hivi, kamrudishie yule kijana hela yake. Na sitaki kumuona hapo nje, sitaki.
Baba, mimi nitapata wapi?
Hela utapata wapi nini? Ulivyochukua wewe una nyumba hapa? Eh? Wewe unachukua mamlaka mkononi, una nyumba? Yaani wewe ni mkubwa mzima lakini ovyo kabisa, hamna kitu. Ha? Yaani mwenye nyumba hajakutuma wewe umechukua masheria mkononi. Wewe una matatizo gani wewe?
Jomba, vipi? Nikupeleke ndani? Kaka Kobisi utamuua huyu mzee jamani, eh?
Kaka kwema.
Hebu tulia wewe. Kwanza umechelewa wapi?
Kuchelewa huku mwenzangu kunampikia shemeji yako ugali.
Hilo levi lako la kutupa?
Kasheshe. Umeanza hivyo?
We shauri yako. Nasema shauri yako. Na ngoja kilinge kikaa sawa. Nitaanza na huyo huyo kumpeperusha.
Jamani kaka Sheshe nini lakini? Mimi jo sipendi hivyo. Ah. Mimi sipendi bwana.
Hebu nitolee madeko yako kinafiki hapa. Wewe vipi?
Na hapa hata sky. Naondoka.
Uondoki hapa. Nasema hapa hutoi mguu mpaka tushushe hivi vitu na tuvipange.
Hapa naona kama kuna utata. Kuna utata utata tu hapa. Eh? Huyo Kobisi sijui hajashirikisha ndugu zake au baba yake. Eh? Kwani tusubirisha yani kwani tusubirisha ni kuingiza vitu ndani mpaka sasa hivi? Wewe unaonaje kaka hiyo?
Unataka kusema kwamba nimetapeliwa?
Hapa tumevaa kakaangu. Sijui kwa tuone mwisho wake. Lakini anavyoonyesha uko Kobisi, mjanja, ana ujanja ujanja, mjanja mjanja mjanja. Maana kwenye maji pale. Nusu anikatalie kakaangu, nusu anikatalie kwa ujanja ujanja wao. Ninavyokuambia.
Subutu, nasema subutu yake. Namgeuza mtu funza hapa.
Kaka.
Afu huyu mtu jamaa mbona hajarudi chooni?
Mimi nashangaa.
Mama, mimi nawatokea jamani.
Ka, jamani. Yaani huyu hana haya hata kidogo. Sasa hata kupanga chumba ndio cha kupanga chumba cha ndani. Ka. Hata si jamani tunaishi maisha gani? Hebu atupishe kwa tuishi maisha yetu kwanza.
Jamani nyinyi sikilizeni. Dawa yao ni kuwatokea, kushika wame vitu yao na kuitupa. Haingii mtu mundani.
Hivi nyinyi ndugu zangu mmeona vizuri kwanza? Eh? Mimi mwenzenu nimeshuhudia usinga na kibuyu. Haki ya Mungu nawaambieni. Yule mpangaji haki ya Mungu nahisi kaja na mkoba wa uchawi.
Unasemaje wewe tukae?
Hey, oh, yani mjiangalie tena nyi wawili nyie wazee walopolopo mnaendaga fronti, hamuogopi vitu vya watu. Jamani, mtakuja kuweuka. Mimi simo jamani.
Jamani kweli kabisa Kobisi kaingiza mchawi mwingine. Yaani wachawi mundani wenyewe hatutosha, katuongeza tena juu. Ah, jamani sisi tumekwisha. Na midomo hii. Aha, tunawajibishwa mbona mwaka huu?
Unajua huu ni moto wallahi. Huu ni moto. Hey. Hata alivyoondoka ondoka tu Hamadi haieleweki. Unajua kaondoka begi kaacha ndani. Kanyelebuka tu nyelebu, yani kama katoka nje kwenda kutupa kinyesi cha mtoto vile. Nyie. Nyie. Isiyo Kobisi kampa kipapai yule mtoto.